Naam, habari za wakati watazamaji wetu wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, popote pale ulipo unapokuwa ukifuatilia matangazo yetu kupitia satellite, lakini vile vile kupitia mtandao wetu wa kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Unachotakiwa kufanya ni kulike page yetu ya Facebook, lakini vile vile kutufollow kwenye Instagram page yetu @mlimanitv, lakini vile vile Twitter @mlimanitv. Bila kusahau unaweza ukatufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu. Unachotakiwa kufanya kama mtazamaji ni kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata matangazo yetu yanayorushwa kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kipindi hewani ni mfululizo wa kipindi maalum. Leo tukiwa tunazungumzia mada inayosema mchango wa mitandao ya kijamii katika kukuza uhuru wa vyombo vya habari. Nami naitwa Chief Odemba, piga picha wangu ni Elia Yunga. Tunayezungumza naye leo ni Maria Sarungi. Maria, habari yako?
Nzuri, hali yako?
Salama kabisa, mzima?
Mi mzima.
Pole na majukumu.
Asante, nashukuru.
Karibu sana katika mfululizo wa vipindi maalum kutoka Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Jisikie uko huru na karibu sana.
Asante sana. Asante, nashukuru kwa fursa.
Naam, Maria Sarungi, kabla hatujaenda moja kwa moja kwenye mada yetu ya msingi ambayo inasema mchango wa mtandao ya kijamii katika kukuza uhuru wa vyombo vya habari. Kwanza tungependa kujua kwamba Maria Sarungi ni nani? Pengine watazamaji ambao watatufuatilia wangependa kufahamu hilo.
Mimi kwa taaluma, mimi ni mtaalamu wa mawasiliano. Ina maana kwamba nimesoma swala nzima la kuandaa vipindi, kuandika story katika redio, TV, katika magazeti, lakini pia mimi ni mtaalamu wa mawasiliano kwamba natoa ushauri kwa taasisi, kwa mtu yoyote ambaye anahitaji ni namna gani anaweza akawasiliana na umma au na watu fulani ambao watakuwa wamewalenga. Kutokana na hiyo, kazi yangu kubwa imekuwa katika kuandaa kwa kujitegemea vipindi mbalimbali vya TV, redio pamoja na kuandika hivi taarifa za vyombo vya habari kwa ajili ya watu mbalimbali. Lakini pia nimekuwa nikitoa ushauri mbalimbali kwa taasisi nyingi tu kuhusu mawasiliano katika kuwasaidia labda kupata mkakati wao vizuri au namna ya kutekeleza mkakati ambao umeshaandaliwa, na pia katika kujaribu kuwatoa kutoka kule waliko ili waweze kuwasiliana vizuri na umma au na wateja wao na kadhalika.
Maria Sarungi, jina la Sarungi sio jina geni katika upeo huu wa Tanzania. Kwa mfano tukizungumzia pia katika siasa kwa ujumla, hili jina sio geni, lakini vile vile sio geni katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndiyo.
Tuliweza kumtambua Profesa Philemon Sarungi kama waziri wa elimu, lakini vile vile waziri wa afya, waziri wa ulinzi, mawasiliano, lakini vile vile kama mkuu wa mkoa wa Pwani, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, bila kusahau Profesa Philemon Sarungi pia tuliweza kumtambua kama mbunge wa jimbo la Rorya kule mkoani Mara.
Afya, mawasiliano aliwahi kushika, ndio. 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 Lakini unasahau kitu kimoja pia, alikuwa daktari na mpaka leo ni daktari, maana udaktari unakaa nao mpaka mwisho wa safari.
Alikuwa ni daktari,
Kwa hiyo ni mtaalamu wa mifupa.
Dokta. Pengine mtazamaji Maria angependa kufahamu kuna uhusiano gani kati yako na huyu Profesa Sarungi ambaye tunamzungumzia?
Profesa Sarungi ni babangu mzazi, kwa hiyo mimi ni mtoto wake wa nne na tuko wanne nyumbani.
Wow. Well.
Kwa hiyo tuko wasichana watatu na mvulana mmoja, lakini sasa ni baba sio mvulana tena.
Kumbe safi kabisa. Kumbe Maria Sarungi, hii inaonyesha kabisa kwamba historia yako bwana imetoka katika familia ambayo kimsingi ina mwanga kidogo.
Ndio.
Kuna sehemu yoyote ambayo labda pengine umetembelea nyota ya mzee mpaka hapo ulipo sasa?
Hapana, mimi katika familia ndio ambaye sijasoma science. Baada ya form 4. Form 4 ndo niliambiwa nisome science kwa sababu kila mtu alisoma science nyumbani. Lakini mimi baada hapo nilisoma masuala ya lugha na kama nilivyokueleza nikaingia kwenye masuala ya mawasiliano. Kwa hiyo katika hili swala nadhani mimi tokea nikiwa mdogo niliamua kutembea njia yangu mwenyewe. Kitu ambacho mwanzoni ilikuwa ngumu kwa baba kuelewa, lakini uzuri nilipata sana support ya mama ambaye alikuwa kila siku anasema, anamshauri hata baba, mwache mtoto mwenyewe atatafuta atakachotaka. Katika kwa upande wa siasa sijawahi kuvutiwa kwamba niingie labda kugombea au kufanya shughuli yote ya siasa, lakini kutokana na kwamba katika familia kama hivi ulivyoongea kisahihi, unasikia of course mazungumzo mengi, hata wageni wakija nyumbani wakiwa wanaongea na wazazi, hata mkiwa mnakula, wakati mwingine wazazi wanaongelea masuala ambayo yanaweza yakawa yanaashiria swala la siasa, na sio tu siasa ya Tanzania, ni siasa ya dunia kwa ujumla. Kwa hiyo kutokana na hiyo, mimi mpaka leo naamini kwamba kila raia anatakiwa ajitambue.
Kila raia anatakiwa ashiriki katika siasa. Unajua kwa bahati mbaya kidogo imekuwa kama vile kuna wanasiasa na kupiga siasa, lakini kushiriki katika siasa sio kupiga siasa. Kwa mfano kuhusu elimu labda kwa watoto wa kike, hiyo nayo ni siasa, kwa sababu utakuta ndani yake kuna sheria, ina maana lazima uwasiliane na wabunge au uongee na wabunge. Kuna swala la policy ambayo pia inabidi uongee labda na wizara. Sasa mambo haya ni siasa, lakini ukiwa kama mwananchi, kwa sababu kila kitu kinachofanyika katika siasa kinakuja kukuathiri, ni vizuri ujue. Kushiriki ni kwa kutoa mawazo yako, kumpigia simu kama ni mbunge, ni diwani, ni waziri, kuwasiliana naye. Na sasa hivi kwa teknolojia sasa hivi ni rahisi sana kuwasiliana na hawa watu.
Naam, Maria Sarungi, tukushukuru kwa maelezo hayo mafupi na mazuri. Labda sasa turejee kwenye mada yetu ya msingi ambayo inasema kwamba mchango wa mtandao wa kijamii katika kukuza uhuru wa vyombo vya habari. Labda Maria Sarungi, wewe ni mtaalamu wa masuala haya ya habari na mawasiliano kama ambavyo umesema hapo awali. Ni kwa kiasi gani mtandao ya kijamii imeongeza uhuru wa vyombo vya habari kwa mtazamo wako?
Mi naomba niongelee sio tu kwa Tanzania lakini duniani kote. Vyombo vya habari kwa miaka yote ambayo tokea tunajua kwamba ni vyombo vya habari ambayo ni karne kadhaa, imekuwa ni kama sehemu ambapo watu fulani ambao sisi tunajiita waandishi wa habari, wahariri na kadhalika, ndio wanaamua kwamba habari gani inatokea kwenye ukurasa wa mbele, habari gani inakuwa ni headline kwenye TV na kadhalika. Kilichokuja kubadilika katika karne ya 21 ni kwamba kumekuwa na maendeleo ya teknolojia. Maendeleo haya mwanzoni yalianza tu, halafu haya ni mabadiliko ya kuwasiliana, na mimi ndio maana nayafuatilia kwa sababu ni mtaalamu haya mawasiliano. Kitu cha kwanza kilichotokea ni kwamba watu walianza kutumiana ujumbe kupitia kitu kinaitwa email. Hii ilianza Marekani. Sasa tukiangalia tokea watu walivyoanza kuwasiliana awali mpaka tumekuja kuwa na mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ina maana kwamba wakati inaanza email za awali au barua pepe, watu wengi hawajui, zilikuwa zinatumiwa ndani ya Wizara ya Ulinzi wa Marekani. Kwa hiyo kitu ambacho tunakitumia sasa hivi ni jambo ambalo lilianza au lilibuniwa ndani ya mfumo wa kiulinzi wa Marekani. Walikuwa wanaangalia jinsi gani ambapo unaweza kuboresha. Kipindi kile ndo kuna vita hivi baridi vinaendelea na nini, kwa hiyo wakawa wanajaribu. Sasa mpaka kufika teknolojia ambayo ilikuwa inatumiwa katika ulinzi ije itumike duniani kote, ni kwa sababu binadamu tunapenda kuwasiliana. Sasa kitu gani kimetokea kwa vyombo vya habari? Kwa nini watu walikuwa wananunua magazeti, wanaangalia TV? Wanataka wapate habari, au sio? Kwa hiyo sasa kinachoanza kutokea ni kwamba binadamu wa kawaida yoyote ambaye ana simu, hii ni muhimu, hahitaji kuwa na kompyuta, hahitaji kuwa na laptop. Anachohitaji kwa teknolojia sasa ni simu tu. Hiyo simu sasa hivi imekuwa ni kamera, imekuwa typewriter, imekuwa kila kitu, ni editing system mle ndani kwa kutumia hizi app, kila kitu.
Microsoft.
Hii kimoja tu, kitu kidogo kama simu kinaweza kuzalisha habari ambayo itakuletea picha, itakuletea sauti, itakuletea maandishi. Ina maana kwamba kilichobadilika sasa kwenye uhuru wa vyombo vya habari, vyombo vya habari vile ambavyo tumevizoea kama taasisi havina tena nguvu kama zamani
Na Maria Sarungi, pia tukiangazia kitu kingine, wewe kwa mtazamo wako sasa hivi unavyotazama utumikaji wa mtandao wa kijamii, tuzungumzie sasa hivi hapa Tanzania. Je, mtandao huu inatumika ipasavyo katika kujadili masuala ya msingi ambayo inaweza ikatoa taifa katika hatua nyingine na kuipeleka katika hatua nyingine?
kwa hapa nchini, si ndio?
Tuzungumzie sasa hapa Tanzania kwetu hapa.
Nadhani mitandao ya kijamii watu walianza kujiunga navyo hapa Tanzania kwa sababu hiyo niliyosema haja ya kuwasiliana. Kwa hiyo mara ya kwanza unakuta watu hata leo mtu kitu cha kwanza atajiunga nacho ni WhatsApp. Kwa nini? Hata bibi utamkuta anajiunga ili aone picha za wajukuu na nini, si ndio? Kwa hiyo hata bibi ambaye hajui vizuri kusoma na kuandika atajiunga. Lakini hatimaye katika mawasiliano ya binadamu lazima tutaanza kujadili mambo mengine, sio tu kwamba habari za leo, watoto hawajambo. Tukishamaliza hiyo ya kuwasiliana, inakuja mambo mengine. Sasa kwetu sisi, kwa sababu teknolojia imechelewa kidogo kuja, lakini ilivyokuja sisi kama binadamu tulifurahia swala la kuwasiliana, kwa hiyo tukaingia tu vup. Hakuna elimu iliyotolewa, kila mtu anavumbua mwenyewe jinsi ya kuanza kubonyeza bonyeza pale simu na kuingia. Matokeo yake awali ya kabisa Ilikuwa kama vile watu wanafurahia tu. Kwa hiyo mtu anasema kumbe nikijipiga picha nikiwa nimekaa hata bafuni inatoka. Watu wanakuja wanatoa comment. Kwa hiyo mtu anajua ndo kwanza anaifurahia. Ni kama mtoto. Mtoto ukimpa chakula kwanza anakula sana, utamwona anafurahi mpaka anafurahia. Lakini baadaye anaanza kujifunza namna ya kula na vitu gani vya kula. Ndio hivyo hivyo kwa upande wa mitandao ya kijamii sasa hivi imebadilika. Hata ukiingia utakuta kwamba wananchi wengi wameamka, wanajadili swala la elimu, maji, huduma za afya, kwa sababu wameanza kugundua kwamba nikiongea mimi sauti yangu inaweza ikasikika mpaka ngazi ya juu ya uongozi. Kwa hiyo hapo kitu kilichotokea ni kuwapa nguvu wananchi. Je, tunaitumia vizuri? Hakuna duniani ambapo wanatumia vizuri mitandao ya kijamii. Kwa sababu gani? Ukisema asilimia ngapi, ndio nitakwambia kwa asilimia fulani tumetumia vizuri, kwa asilimia kadhaa hatuitumii vizuri. Kwa hiyo kwa Tanzania ninachoamini, asilimia sasa hivi tumeshaanza kufika kwenye 60-70 tunaitumia vizuri. Asilimia nyingine bahati mbaya bado unakuta mtu anatumia kutangaza biashara ambazo, kwa mfano biashara ya ngono, anaweza akawa anaitumia labda kwa ajili ya kuiba. Kila mtu anakuwa na njia yake ya kujipatia kipato. Lakini bado mimi nasisitiza, pamoja na mapungufu yake, mitandao ya kijamii imebadilisha kabisa namna ambavyo tunawasiliana. Hivyo vyombo vya habari vimeathirika, namna uongozi unavyoendeshwa umeathirika pia. Huwezi tena ukaendesha wananchi wako kama ambavyo tuseme enzi za Mwalimu Nyerere, enzi hata za Alhaji Mwinyi au hata enzi za Rais Mkapa. Mambo yamebadilika. Kwa hiyo ukiangalia haya mabadiliko yameweza kuleta athari kubwa hata katika namna ambavyo serikali inaweza kutoa taarifa, namna inavyopokelewa na namna ambavyo inaweza kupata pia kutoka kwa wananchi feedback.
Maria Sarungi, wewe ulipata umaarufu mkubwa katika mitandao ya kijamii hii kutokana na vipindi vyako ambavyo ulikuwa ukiviendesha, vipindi mbalimbali ambavyo kimsingi vilikuwa vinazungumzia uwazi, utawala bora na masuala ya uwajibikaji kazini. Je, jinsi ambavyo unalitazama hali ya vyombo vya habari kwa sasa katika kushughulikia masuala ya msingi ya kijamii ikoje kwa sasa hivi?
Nashukuru, ni swali zuri sana. Nadhani kwa sababu na wewe pia ni uko kwenye area unaielewa vizuri sana.
Yeah.
Nashukuru.
Asante pia.
Vyombo vya habari katika kuweka serikali iwe huru na wazi kwa wananchi, kama nilivyozungumzia hii swala la teknolojia, ina nafasi kubwa sana. Nadhani tunaweza kumshukuru sana Rais Kikwete kwa jambo moja ambalo naamini itakuja kubaki kuwa ni urithi wake, legacy, kwamba aliweka historia ambayo ilikuwa ni kuingiza Tanzania katika utaratibu wa kuendesha serikali kwa uwazi zaidi.
Historia.
Tanzania ilikuwa nchi ya kwanza Afrika kufanya hivyo. Kwa hiyo ina maana kwamba alionyesha kwamba yuko tayari kuweka kila kitu wazi. Hilo ni jambo muhimu kwa sababu hata ukificha itakuja kujulikana. Sasa ukiwa kwa upande wa serikali, kama unatumia maarifa, hutumii nguvu. Ukitumia maarifa, utakachotaka ni kwamba wewe ndio wewe kwanza kuweka wazi. Kwa nini? Hiyo itakulinda. Hutaweza kupata watu ambao watachukua taarifa hizi na kuzitoa kwa namna ambavyo wao wanataka. Kwa Kiingereza wanasema narrative. Narrative ni simulizi. Nani anaendesha simulizi? Kama ni serikali, simulizi yake itakuwa sisi tuko wazi, tunawapa wananchi nafasi ya kuweza kusoma taarifa zote. Ukificha taarifa, mtu mwingine au kikundi kingine kitasema tumeiba hizi taarifa, hebu angalieni namna gani serikali inavyokosea, inavyoiba, inavyofanya na kadhalika. Kwa hiyo uwazi, na nadhani hiyo ndio ambayo Rais Kikwete alielewa, uwazi actually inalinda zaidi serikali. Pili, ni haki yetu kikatiba. Sasa tukija kwa upande wa vyombo vya habari kwa hivi sasa, tuna sheria ya haki ya kupata habari. Hii pia nakumbuka ilipitishwa haraka haraka kabla Rais Kikwete hajamaliza muda wake, na kuna mapungufu. Nakumbuka kwamba tulikuwa tunaendelea na mjadala huu. Lakini pamoja na yote, sheria bado inatoa nafasi. Kwa mfano, sisi waandishi wa habari tuna haki ya kwenda kuomba taarifa yoyote, na utaratibu umeandikwa kwamba utaanza vipi. Usipopewa taarifa, ile sheria inakupa haki uende mpaka mahakamani. Je, tunafahamu au bado tunataka kukaa tupewe? Tukumbuke kitu cha kupewa ni kitu kimoja. Kila awamu ikiingia inakuwa ina approach nyingine. Awamu ya 4 ilikuwa inatoa, inaweka wazi, Lakini awamu hii tunaanza kuona kwamba haipo tayari, walijitoa kwenye mpango huu wa kuendesha serikali kwa uwazi. Taarifa hizi sasa hivi hata ukiingia kwenye mitandao utaipata kwa shida sana. Sasa swali linakuja, sisi kama waandishi wa habari tutaendelea kusubiri kwamba tusaidiwe au tutaenda kusema kwamba kuna sheria gani ambayo inaniruhusu mimi niende kudai hiyo taarifa, kwa sababu ni haki ya wananchi kupata taarifa.
Maria Sarungi, wewe ni mtaalamu wa masuala ya mawasiliano kama ambavyo pia ulivyosema hapo awali. Ukiangalia jinsi ambavyo viongozi wa serikali wanavyotumia mtandao huu wa kijamii katika kujadili masuala ya msingi, pengine kuwasiliana na wananchi, wewe hili unalionaje, jinsi ambavyo viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanavyotumia mtandao wa kijamii kuwasiliana na wananchi ambao kimsingi wanawaongoza? Wewe hilo unalionaje?
Nadhani kuna makundi matatu. Kundi la kwanza ni lile ambalo linaogopa teknolojia. Yaani hao hata kufungua account hawajafungua mpaka wapate labda kama kuna kashfa fulani anaenda kusema hiyo sio account yangu. Ina maana hata haingii, haoni kwamba kuna watu wameshafungua account kwa jina lake, wanaliendesha, wanawasiliana na watu. Hilo kundi mimi ambacho naomba niwape ushauri, waanze mapema. Hata kama utakuwa unawasiliana mara moja kwa mwezi, jitahidi uweze kuwasiliana na wananchi wako mapema. Lakini cha pili, kikundi cha pili hicho. Kikundi cha pili ni cha watu ambao wameanza kutumia, viongozi wanatumia mitandao ya kijamii, lakini hawaelewi kwamba kama kiongozi mitandao ya kijamii au akaunti zao zina nafasi gani. Kwa hiyo unamkuta anaanzisha kiongozi, waziri mzima anaanzisha bifu, anatumia maneno ambayo labda katika jamii hutakiwi kutumia. Sasa ukiwashauri kwa mfano hata kwa mazuri kwamba hii jambo umeliandika sio sahihi, unaweza kukuta kwamba anaichukulia kama, tunatumia lugha ya mtaani, kama ni ligi fulani. Kwa hiyo anaendelea kujibizana jibizana, wewe hata ukinishauri hivi. Sasa haitakiwi kwa kiongozi. Ukishavuka ngazi fulani, unatakiwa uwe makini.
Yeah.
Utakachokisema kitachukuliwa kwamba labda ndicho mlichojadili serikalini. Ingawa unaweza kuandika pale kwamba ni disclaimer. Kuna watu wanaandika disclaimer kwamba hii ni opinion yangu, yani mawazo yangu mwenyewe. Lakini kumbuka ukishafika ngazi fulani inatakiwa uwe makini. Alafu kuna kikundi cha tatu ambao ni wachache lakini wapo. Viongozi ambao wanajitambua, unakuta kwamba pamoja na kwamba kabla ya hapo alikuwa anawasiliana vizuri tu, lakini sasa hivi amefika mahali anajitambua kama kiongozi. Kwa hiyo kama kiongozi unakuta anatoa tu taarifa, leo nimetembelea hapa, leo nimefanya hiki, au anaweza kutoa ushauri. Sasa hawa ndio ambao wanatumia vizuri mitandao ya kijamii. Ukiangalia pia wameweza kuongoza katika kupata followers, yani wale ambao ni wafuasi, yani wananchi ambao wanawafuata na kusoma mambo yao, kwa sababu wanaona huyu anatupa taarifa kwamba ni jambo gani linaendelea serikalini.
Wafuasi wake. Lakini Mama Sarungi, unavyoona viongozi hawa kweli wanatumia nafasi yao katika mitandao ya kijamii au account zao kujibu masuala ya msingi ambayo labda pengine unakuta wananchi, unajua kiongozi anaweza akaweka kitu kwenye mtandao lakini wananchi wakatoa pale mawazo yao hivi hivi.
Mawazo yao.
Wewe una wafuasi wengi sana kwenye mtandao wa kijamii, unavyoona viongozi hawa, na kuna baadhi ya viongozi ni marafiki zako kwenye account yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, wanajibu nani? Wanajibu maoni ya wananchi kipasavyo?
Hapana. Ndio nilikuwa nasema ndio hicho kikundi cha pili ambao wana account zao, lakini unakuta anaitumia na anaweka hata hisia zake, anajibizana mtu, kesho anaweka post kwamba mimi kama waziri nimetembelea hapa. Sasa yule anachanganya mambo. Kwa hiyo kwa hawa viongozi, mimi ambacho ningeweza kuwashauri ni vizuri watulie, wapate mtaala mzuri. Ni kweli kuna sio kama umekatazwa, hakuna sheria ambayo inakukataza utoe maoni, lakini kwa mfano wewe kama wizara yako haihusiki na masuala ya kikokotoo, usijibu maswali, pamoja na kwamba wewe ni sehemu ya serikali.
Lakini
Acha muhusika ajibu. Utakapojibu kwa mfano, na hiyo sio portfolio yako au sio eneo lako wewe, ina maana kwamba utaanza kujibu kitu ambacho watu wataanza kusema unaona serikali imesema hivi, wakati serikali haijasema, na ni kitu sensitive sana. Kwa hiyo mimi nimetolea huu mfano kwamba kuna wale viongozi ambao bado wanajihisi kwamba wao kazi yao ni kujibu tu hoja yoyote au maoni yoyote ambayo anapewa.
kwa hiyo kwa mantiki hiyo una maana kwamba kiongozi kama kiongozi anatakiwa kwamba kama kitu ambacho hakihusiani na yeye akiache, si ndio?
Ndio, ni vizuri zaidi.
Lakini je, ikiwa kwamba anajibu kama Mtanzania, aidha anatoa maoni yake kama Mtanzania, ameweka uongozi wake pembeni, bwana mimi ni Mtanzania, hiki kitu kinanihusu, Anatekeleza hivyo. Hiyo kitaalamu inakaje?
Inatakiwa kitaalam inaruhusiwa, ndio nimesema haijakatazwa, lakini atakapojaribu kuijibu hoja au maoni au swali, anatakiwa kwa mfano atumie maneno madogo. Kwa maoni yangu, kwa mtazamo wangu, ninavyoona kwamba ni vitu vidogo vidogo. Ina maana kwamba hata mtu atakapomfuata itakuwa hivyo. Lakini pili, unakuta viongozi wengi ambao wako katika hili kundi la kutumia mitandao ya kijamii ni viongozi ambao pia baadaye wanatarajia washike nafasi kubwa zaidi hata ya urais au ya waziri mkuu. Utakapoingia kwenye rekodi kwamba umemjibu mtu wa kawaida, mfuasi wako wa kawaida, umemjibu kwamba kwani kuna mtu ambaye hayuko hapa kuchumia tumbo lake. Yaani majibu mengine watu watakanavyo, watavitunza. Siku utakapokuwa kwenye kampeni zako, hapo labda sasa umeshafika kwenye ngazi ya juu, watu wataitoa, watakukumbusha.
Wanaita kwamba tunafufua makaburi.
Ndio, lakini ndio hivyo, ndio sehemu ya wananchi pia kumchuja uongozi mtu. Kwa hiyo mimi ambacho ningeshauri, hata kama huko katika siasa, yani wewe sio mchezaji wa katika huu mchezo wa siasa, maana unauchukulia kwamba kama ni field fulani mtu anaingia, lakini una mawazo ya kuingia katika siasa, chunga sana unachoweka kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu tofauti ni kwamba zamani watu walikuwa wanarekodiwa wakienda labda kwenye hafla au wakiwa wanasimama mbele ya mkadamnasi, walikuwa wanaongea vitu alafu mtu akiwarekodi, ndio wenyewe waandishi wa habari, baada ya miaka hata mitano mnaenda kutafuta, si ndio? Mnaenda kuweka mitandao, huyu bwana mbona hapa anasema hivi, mbona alimuita huyu fisadi, sasa hivi anasema huyu ni shujaa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndo haya mambo. Lakini sasa hivi record hata hii ya mitandao ya kijamii ni record. Kwa hiyo watu watakuja kukuhoji ulichokisema kabla hapo.
Maria Sarungi, kama sikosei, kama kumbukumbu zangu zitakuwa sahihi, mnamo tarehe 14 mwezi wa 8, siku ya Alhamisi mwaka 2014, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John no kumradhi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alikuteua kushiriki katika Bunge la Katiba. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao walishiriki katika Bunge la Katiba mwaka 2014. Sasa swali langu la msingi ni kitu gani mlichotaka kiwepo kwenye katiba ambacho akitekelezwi na serikali ya awamu ya 5 kwa sasa, la kitu ambacho labda katika katiba kile unasema bwana, sisi tunataka hiki hiki kifanyike, lakini katika serikali ya awamu ya 5 unaona ikitekelezwe.
Nadhani unavyosema nyie kwa kikundi ni vizuri kwanza tuweke wazi katika Bunge la Katiba nilisimama upande gani. Katika Bunge la Katiba mimi niliingia kwa upande wa asasi za kiraia.
Yeah.
Na katika asasi hizi za kiraia ukiangalia ilikuwa ni kutokana na juhudi zetu katika mitandao kupitia Change Tanzania ambayo ni taasisi, lakini hasa zaidi ni movement kubwa tu ya Watanzania ambao wanataka kuona mabadiliko chanya. Katika kuchangia Bunge la Katiba, kilichokuwa wazi ni kwamba ile rasimu ilivyokuja ilikuwa ina mambo mengi sana mazuri ambayo wananchi sisi wenyewe tulichangia na tukaomba kwamba iwekwe katika katiba. Kilichotokea kwa bahati mbaya ni kwamba wanasiasa wenyewe wakajigawa. Kuna wale ambao walisema kwamba hatutaki katiba hii, tunataka kuiboresha, ambapo kuboresha kwenyewe ambacho walikuwa wanadai ilikuwa ni kutoa mambo ambayo baadhi yetu ndani ya Bunge la Katiba, lakini wengi nje ya Bunge la Katiba, hasa wananchi, waliona kwamba ni muhimu. Kwa mfano, kuwajibishwa kwa kiongozi. Bahati mbaya ilitolewa, na hata sasa hivi tunaona kwamba kinachoendelea ni kwamba wananchi hawawajibishwi. Kingine ni utawala wa sheria. Utawala wa sheria ni jambo muhimu sana. Katika awamu hii tunachoona ni kwamba wakuu wa mikoa, wakuu hawa wa wilaya na kadhalika ambao wameteuliwa wanatoa amri kukamata watu, kuweka watu ndani.
Wilaya.
Rasimu ya Warioba ilikuwa imeweka wazi kabisa utaratibu na pia kuondoa baadhi ya vyeo. Hivi vyeo kwa mfano havipo. Vyeo kama mtu anaongoza wananchi hasa katika mambo yao kila siku, kuwaletea maji na kadhalika, awe mtu ambaye amechaguliwa. Mtu wa kuteuliwa atakuwa anaona kwamba uwajibikaji wake ni kwa mtu aliyemteua na sio wananchi wa pale. Hata yule aliyewateua akiwa na nia nzuri vipi, binadamu ni binadamu tu. Kwa hiyo katika rasimu ya Warioba vyeo kama hivi havikuwepo. Sasa tukaja kuambiwa baada ya utaratibu kuvurugika, kwamba kitakachofuata ni kujaribu Kuangalia namna gani nyingine, labda kukaa, labda kurekebisha katiba au kufanya nini, lakini muda ulikuwa umekwisha. Rais Kikwete aliondoka bila kutoa katiba mpya, utaratibu ulikufa, ingawa walitoa hii katiba ambao wanaita katiba iliyopendekezwa, lakini katiba iliyopendekezwa ni wazi haitakubalika kwa jamii. Sasa tatizo ambalo linatokea sasa hivi ni kwamba tunaendelea na katiba ya zamani. Katiba ya zamani au tuseme ya 1977 au katiba ya sasa tuseme, lakini ya zamani kwamba iliandikwa zamani, imeshafanyiwa marekebisho mengi, ina mapungufu, lakini naomba nisisitize, pamoja na mapungufu yake ina mambo mazuri sana. Kwa mfano, ndani ya katiba yetu ya sasa kuna haki ambazo zinatolewa, inaitwa haki za raia na wajibu. Katika haki hizo kuna haki ya uhuru wa kujieleza. Hiyo haki ya kikatiba jinsi ilivyoandikwa, tofauti na katiba nyingine ambayo nasema isipokuwa kama sheria itasema tofauti. Hii ni kifungu cha katiba ambacho haiweki ukomo. Yaani wanasema kila raia ana haki ya kutoa maoni yake. Haijawekwa kwa mujibu wa sheria, hamna. Ina maana kwamba ni jambo moja ambalo hata wabunge na wengi walikuwa hawa walioiandika hii ni wabunge wa CCM, waliona kipindi kile na uongozi wa CCM kwamba kuna haja ya kuwa na uhuru wa mawazo, uhuru wa maoni. Je, swali linakuja, kuna uhuru huo? Kama leo mwanafunzi ambaye amepiga picha kuonyesha kwamba kuna nyufa katika ukuta anakamatwa na polisi, anakuwa anapewa pressure kubwa kwa sababu ya kuipiga picha. Je, hiyo ni uhuru wa kujieleza? Kama ilikuwa ni swala la kwa mfano la serikali kuja kusema kwamba hili sio, serikali itoe statement iseme jamani, kulikuwa na hii habari tunakanusha. Lakini kwa nini mtu akamatwe, afungwe, awekwe ndani? Ina maana kwamba uhuru unazidi kupungua, na tuna mifano mingi, watu wanakamatwa kwa sababu ya kutoa maoni yao. Jambo hili linatakiwa tusisitize kama wananchi, tusisubiri. Mimi huwa nasema siku zote, ukisubiri mpaka mwanasiasa aanze kuongelea jambo lako, hatutafika. Sisi wananchi wenyewe tunatakiwa tusimame na tuseme, pamoja na mapungufu ya katiba sasa hivi, lakini katiba hii bado inatulinda, inatupa haki kadha wa kadha. Mengine naamini ipo siku tutafika, lakini kwa sasa hivi tatizo, hata kuheshimu katiba ya sasa ni tatizo.
Maria Sarungi, kwanza nikupongeze kwa hilo, kuwa miongoni mwa watu ambao walishiriki katika bunge la katiba. Sasa pia tuzungumzie hili. Maria Sarungi, umekuwa ukitoa changamoto nyingi, wakati mwingine ukiwa ukikosoa baadhi ya vitu ambavyo vinasemwa, aidha na maneno ambayo yanasemwa na viongozi wa serikali, hasa serikali hii ya awamu ya tano. Je, hii hali imekuwa kwamba ni msukumo wako tu binafsi kama Maria Sarungi, bwana nimeamua nifanye hivi, ama kuna watu nyuma yako ambao wanakusukuma kwa namna moja kukutumia?
Labda nianze kwanza kwa kufafanua. Nadhani watu wengi labda walikuwa hawajaanza kunifuatilia. Mimi nimeanza kutumia mitandao ya kijamii kutoa maoni yangu, ikiwemo kukosoa serikali kuanzia awamu ile iliyopita ambapo ndio teknolojia hizi zilianza kuingia, yani awamu ya 4.
Nne, ya.
Na kama watu watakumbuka, tulipinga kwa mfano mswada baadaye ikaja kuwa sheria ya fedha ambayo ilikuwa inaweka tozo kwa laini zote za simu. Ilikuwa kwamba kila laini ya simu ikatwe shilingi 1000.
Moja.
Tulipinga, tukaandika, na mimi nilikuwa mstari wa mbele kufanya hivyo. Ilivyokuja kwenye sheria ya mitandao ya kijamii au makosa ya mitandao ya kijamii, tulipinga, tulipiga kelele, tukaenda tukafanya lobbying, tukaandikiana huko, lakini sijawahi kukaa kimya kwa jambo ambalo mimi naamini kwamba si sahihi. Swala la kukosoa ni haki yangu kiraia, na ndiyo maana ni jambo ambalo siku zote mimi naamini kwamba kama mwananchi, hasa kwa mfano ulitoa mfano mzuri, kama mwananchi ambaye pia nina followers wengi, yani watu ambao wananifuata wafuasi wengi, sitakiwi kuonyesha woga, sitakiwi kwa mfano kusema kwamba jambo fulani si sahihi. Kwa hiyo nikipata nafasi nitakosoa, kama kuna jambo zuri nitasifia. Bahati mbaya kilichotokea kwa sasa hivi, na ndiyo nadhani tofauti ya awamu hizi mbili, ni kwamba sasa hivi mtu kikosoa unafuatwa, au umetumwa, unatumika, unatukana, kwa sababu awamu hii sio lazima uongozi, bali wapambe wale Wanataka kunyamazisha watu badala ya kufanya kujenga hoja kwa hoja. Mimi nadhani kuelekea mwisho wa awamu ya 4 tuliona mabadiliko. Tuliona kwamba walichokuja kutambua kwa upande wa serikali, lakini hata kwa upande wa chama tawala, ni kwamba bora wachukue watu wapambe ambao wanaweza kujenga hoja hata kwenye mitandao, hata ndani ya serikali, waweze kubishana, lakini sio kujaribu kunyamazisha watu. Na hicho ndicho ambacho kilipelekea naamini kwamba kulikuwa na maendeleo makubwa. Sasa hivi tunaona kwamba hata ukiangalia kwa upana wake, maendeleo ambayo yalifanyika chini ya awamu ya 4 na ndani ya hii miaka 5 kuna tofauti kubwa. Na maendeleo yanakuja kwa sababu mtu akijisikia huru hata kulalamikia. Kwa mfano tuliona wakati wa usafi, hiyo ilikuwa ni jambo moja nililalamikia kama mwaka mmoja uliopita, kwamba kulikuwa na maaskari walikuwa wanatumwa eti kusimamia usafi, wameenda wakaanza kumpiga mtu mpaka wamemuumiza. Mimi nilitumiwa, nadhani ilisambaa WhatsApp, lakini mimi niliweka pia kwenye account zangu, ikapata maoni mengi na watu wengi, na baadaye tamko ikatoka kwa serikali baada ya kuona kwamba wananchi wamesema nini, hawakubali. Wakasema kwamba kuanzia sasa hivi maskari hawezi kutumika kwenda kukagua usafi.
Usafi.
Kwa hiyo bila sauti ya wananchi, mitandao ya kijamii iko pale kwa ajili hiyo. Uliniuliza kama nasukumwa na watu, unajua na nani? Wananchi wa Tanzania. Mimi nikikuonyesha simu yangu, simu yangu imejaa notification. Mimi simu yangu nairuhusu, hata wewe unaona kwamba mtu ukipata namba yangu ya simu ukinitumia, hata kama sitakujibu mara moja nitakujibu. Napata wananchi wengi wananitumia malalamiko yao kupitia mitandao ya kijamii, wananieleza kilichotokea, wananilalamikia. Lakini mtu ambaye anakueleza anakuambia mimi na followers 10, lakini dada, ukiweza hili swala ukaliweka watu wakalielewa, basi angalau kidogo tunaona kwamba hili swala linaweza likapata hata watu wa kuisikiliza. Kuna ubaya hapo? Kuna ubaya kuonyesha kwamba hiyo video nilitumiwa ni kutoka ile jumuiya ambapo walipigwa na walikaguliwa, mtu ananitumia na nilalamikia.
Kwa hiyo Sarungi, kwa ufupi kwamba wewe unatumiwa na wananchi kukosoa serikali,
Hakuna ubaya. Sio tu kukosoa, ila kutoa mwanga kuhusu matatizo yao.
kukosoa pamoja na kutoa.
Kutoa mwanga, yani kuhabarisha. Kuhabarisha serikali. Unajua tatizo kubwa hapa, naomba nifafanue. Tatizo kubwa, na kwa nini nasema kwamba unakuta mfano mzuri ilikuwa ni kwamba niliandika hiyo kwamba hata account na mwanaharakati wa ambaye anaishi Marekani Mange Kimambi alikuwa anaweka video za watu kitu fulani kinaendelea. Ni kwa sababu wananchi wamekosa utaratibu mzuri wa kuweza kuwasilisha malalamiko yao, na pale ambapo wanaona mtu akiongea anaadhibiwa. Kwa mfano kama tulivyoona kwa kijana Kumbusho Dawson kwamba anakamatwa kwa sababu analalamika, jamani, ukuta nyufa hapa jamani, anakuja kukamatwa. Kwa hiyo hiyo inafanya wananchi wanaogopa kwenda kwa taasisi husika, kwa serikali yenyewe moja kwa moja kupeleka malalamiko. Sasa watapeleka wapi? Wanapeleka kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ili ieleweke, serikali iweke utaratibu mzuri wa kuruhusu kukosolewa, kuonyeshewa na wananchi kwamba tatizo ni hili, fulani hatumtaki kwa sababu anatunyanyasa. Haya masuala wayajengee utaratibu. Na katika mkakati ule wa kuweka serikali kwa uwazi zaidi, yani OGP, ukiangalia mipango ambayo awamu ya 4 ilikuwa imeweka, ilikuwa ni pamoja na utaratibu huu. Tuna tume ya haki za binadamu kwa mfano na utawala bora. Ile tume kazi yake ni kupokea mambo kama haya, malalamiko. Lakini tunasikia mpaka leo kamishna hakuna, budget hawana. Sasa wananchi wataenda wapi? Wataingia kwenye mitandao. Wakiingia kwenye mitandao watasema nani ambaye tunaona haogopi kuongea haya mambo? Na mimi siku zote nasema fanya lolote, tumia katiba na sheria. Sijawahi kuvunja mimi sheria wala katiba. Naweka habari hizi au natoa maoni yangu ili pia kuweza kuonyesha wananchi kwamba hili swala tulijadili. Na ukiangalia post zangu nyingi huwa nasema tujadili. Wengine watatetea, wengine watapinga, lakini kuna mjadala.
Na Maria Sarungi, kabla tujaenda mapumziko mafupi, kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba Maria Sarungi, wewe sio mzalendo. Wewe sio mzalendo kwa maana ya kwamba kutokana na jinsi ambavyo unatumia mtandao wako wa kijamii, una tweets, na kuna mtu ambaye aliwahi kusema hivyo kwamba wewe sio mzalendo. Hili wewe unalizungumziaje, Maria?
Uzalendo huwa mara nyingi inatumika vibaya katika kujaribu kusema mzalendo ni yule anayeunga mkono serikali 100%. Mimi nakataa. Uzalendo ni kuunga mkono nchi yako.
Nchi haiwezi, sasa hivi tunasemekana tuko milioni 50, hatuwezi wote tukawa tuna mawazo sawa, lakini tunaweza tukakubaliana kwenye kitu kimoja. Nchi ipate maendeleo, lakini maendeleo iwe ina haki, utu, usawa. Mimi hicho tu ndio ambacho huwa naangalia. Je, wananchi wenyewe wanapata haki? Wananchi wanapewa utu wanaostahili? Na je, kuna usawa? Usawa wa kijinsia, usawa tu wa binadamu, kwamba kiongozi asijione ni mfalme. Tuliambiwa maneno mazuri kampeni, kila kampeni, au sio?
Yeah.
Tukifungua pale tunaona kwamba watu wameandika mambo mazuri kabisa, lakini ukija katika utekelezaji unakuta kuna unyanyasaji mwingi. Uzalendo mimi kwangu ni kuweza kusimama kwa maslahi ya wananchi bila kujali vyama, bila kujali serikali, na pia kuweza kutetea nchi yako. Sasa kutetea nchi kwa mfano sio kufunika makosa. Kutetea nchi sio kuunga mkono juhudi tu, kusema mimi naunga mkono juhudi.
Serikali.
Huwezi za serikali. Huwezi tu ukaunga mkono juhudi za serikali wakati unajua kwamba kuna watu wanakamatwa, wanawekwa ndani, wanakosa haki, hakuna utu, wananchi wananyanyasika. Kwa nini ukubali? Kwa hiyo mimi naamini kwamba uzalendo nao, lakini uzalendo ule mimi naita uzalendo feki sina. Wa kusema kwamba uzalendo feki wa kusema kila kitu serikali kinachofanya ni sahihi. Hapana, mimi uzalendo sina.
Na Maria Sarungi, tupate mapumziko mafupi na mara baada ya hapa tutarejea. Na mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kipindi Wani ni mfululizo wa vipindi maalum. Leo tukiwa tunazungumza na Maria Sarungi, mwanahabari wa siku nyingi huyu. Kwa hiyo kwa sasa tunapata mapumziko mafupi na mara baada ya muda mchache tutarejea. Endelea kuwa nasi.
Move mountains. We gon' walk it out and move mountains.
Na mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama ndo kwanza unajiunga na sisi, nikwambie tu kwamba kipindi Wani ni mfululizo wa vipindi maalum. Leo tukiwa tunazungumza na Maria Sarungi na mada ambayo tunazungumzia ni mchango wa mtandao ya kijamii katika kukuza uhuru wa habari. Mimi naitwa Chiefodemba, mpiga picha wangu ni Elia Yunga. Kumbuka kwamba matangazo yetu pia unayapata moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini bila kusahau YouTube, ambacho unachotakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata matangazo yetu yanayokujia moja kwa moja kutoka hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Sarungi, tumerejea tena bwana.
Ndio, tuendelee.
Mara baada ya dakika chache za mapumziko tumerejea tena na tunapata maji kidogo kulainisha koo.
Ndio, tulainisha kwa maana tumeongea mambo mengi.
Sasa Sarungi, wewe ni rafiki wa karibu sana na Mheshimiwa Fatma Karume, rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS. Urafiki wenu ulianzia wapi? Labda tuanzie hapo.
Urafiki wetu ni tokea utotoni, inatokana na kwamba Fatma sister wake alikatika vidole kutokana na kutumia mlango. Kwa hiyo aliletwa Dar es Salaam na babangu, kama tulivyoongea, ni mtaalamu wa haya mifupa, akashona mikono yake, na mpaka leo anaweza kutumia mikono yake kutokana na alivyookoa mkono wake.
Daktari.
Kwa hiyo hapo ndipo ambapo familia zilianza kufahamiana vizuri. Yeye alienda kusoma nje, kwa hiyo kwa muda mrefu sana alikuwa nje, lakini aliporudi tulianza tena kuwasiliana, kukutana tukiwa hivi wakubwa. Kwa hiyo ni urafiki wa siku nyingi sana, kifamilia tunafahamiana vizuri.
Hapo safi kabisa. Mambo kumbe yameanza. Ndio maana nilikwambia kwamba hii system bwana imeanzia chini. Waswahili wanasema kwamba maji hufuata mkondo. Siku zote ukiwa karibu na waridi lazima utanukia waridi.
Ndio. Ndio.
Maria Sarungi, wewe ni mwanahabari lakini vile vile mdau wa habari kama mtaalamu wa mawasiliano wa siku nyingi sana, kwa sababu tumekuwa tukifuatilia vitu ambavyo ulikuwa ukivifanya, ulikuwa ukizungumzia wazi kama ambavyo tulisema hapo awali. Unatazamaje hali ya vyombo vya habari vya asili, tukiwa na maana ya kwamba radio, television na magazeti yataweza kushindana vipi na kasi ya mitandao ya kijamii? Sarungi.
Ni swali zuri sana. Na nadhani wenyewe ukiwauliza inaumiza kichwa kila siku, kwa sababu mara nyingi sana teknolojia mpaka mwaka 2000 mpaka kwenye 2006-7 ilikuwa ni kwamba TV ukiletewa ni kwamba TV tu labda inabadilika shape, lakini TV bado ilikuwa unachomekea kwenye umeme, Unaangalia kwa kutumia antena au ukitaka ile video unaiunganisha unaangalia. Sasa hivi TV yako inafanya mambo mengi kutokana na mabadiliko ya teknolojia. TV nyingine ukinunua unaambiwa kwamba hiyo hiyo unaweza ukapata internet, unaingia kwenye mitandao, unaweza ukasync na simu yako. Kwa hiyo TV imebadilika. Ina maana gani? Wananchi sasa hivi hawasubiri mpaka saa 2 kupata taarifa habari.
Yeah.
Wananchi hawasubiri mpaka kesho yake kusoma magazeti.
Magazeti.
Sasa zamani vyombo vya habari vilifikiri mimi nikiwa na Facebook na Twitter labda na Instagram, nikiweka zile taarifa za habari ambazo zinatoka saa 2 nitapata watu. Lakini wakaja waandishi wa habari wa mitandaoni kama wakina Millardayo na wengine, wao kazi yao ni kwenda kuweka kitu live, kuonyesha kitu ambacho kimetokea muda si mrefu. Kwa hiyo sasa spidi imebadilika. Mimi naamini vyombo vya habari lazima vitambue kwamba kwanza hakuna tofauti kati kwa wananchi au walaji. Hakuna tofauti kati ya chombo cha habari cha kawaida na online. Ukiwaambia sasa hivi mtu kwamba kuna ITV alafu kuna hawa mabloggers tunapenda kuwaita, hao ni tofauti. Yeye kwake TV ni TV tu. Kama mtu anakuletea kitu anapata anachotaka.
Ili mradi anapata kile anacho habari na information.
Kwa hiyo vyombo vya habari lazima vibadilike, viache kufikiria analog. Analog sisi tunasema ni ile ambacho unatumia kitu kwa kushika na kwa kufanya, bali ingie katika mfumo wa kidijitali ambapo taarifa zote zinapatikana. Mimi nadhani wakishindwa kubadilika, vyombo vya habari kama tunavyovijua havitakuwa na nafasi kubwa. Vitaendelea kuwepo, sidhani kama vitakufa, lakini watapata nafasi gani? Watu watakuwa naenda ili kuhakiki, kutokana na kwamba sasa hivi kuna watu wengi tu wanaweka habari na kuna hizi online TV nyingi, watakuwa wanaenda kuhakiki, jamani, hii habari tumeisoma au tumeiona video katika TV fulani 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 kwenye mtandao, lakini nitaenda kwenye gazeti fulani ili inihakikishie kwamba hili jambo kweli au sio. Hiyo ni kutokana na kwamba vyombo vya habari vimewekeza katika taaluma ambayo ni jambo zuri sana. Kwa hiyo ina maana kwamba wale waandishi wa habari, wahariri wamesomea, wanajua namna ya kwenda kuhakikisha kwamba vyanzo vinapigiwa simu, kama ni ajali wanajua namna ya kupigia simu msemaji wa polisi aweze kuhakiki. Kwa hiyo hiyo kazi itaendelea kuwepo, lakini spidi yao itaamua kwamba je, watabaki tu kama reference, yani mtu anasema tu hii imetokea, lakini mimi naendelea kutembelea channel fulani au ukurasa fulani, lakini huku mimi naenda tu kuhakiki, au wanataka na wao waingie kwenye game kama tunavyosema.
Maria Sarungi, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaongozwa na Spika wa Bunge Job Ndugai limepitisha mswada wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa nchini ambayo kwa kiasi kikubwa ilionekana kupingwa na vyama vya upinzani.
Marekebisho.
Wewe kama mwanaharakati, nini maoni yako?
Mimi naamini kwamba sheria yoyote ikiletwa lazima wananchi tuione kwamba ina nia nzuri. Hatuwezi tukaanza tu kusema kwamba hii sheria imeletwa kwa nia ovu, lakini tutakuja kujua kama sheria itakuja kuleta matatizo mbele ya safari tukisoma marekebisho hayo au mswada mzima. Mimi naomba kabla sijaiongelea nilinganishe na mswada ambao uliletwa ambao sasa hivi ni sheria ya makosa mitandao kijamii. Kipindi kile wakati baadhi yetu tulisema kwamba yani haufai mswada huu, tuliambiwa kwamba nyie kwa sababu mnatumia sana mitandao, kwanza mtanyoka vizuri. Lakini wanasema tutakuja kuweka kwamba kuwe na kama wanavyosema kwa mswada wa hii ya vyama vya siasa kwamba tunataka kuweka discipline, watu wawe na nidhamu kwenye mitandao, na hivi hivyo wanasema kwa vyama vya siasa.
Mabadiliko ya vyama vya siasa kwenye mtandao
Lakini tulichokuja kugundua kuna vipengele ambapo mwananchi wa kawaida ataathirika kwa sababu jinsi sheria ilivyokaa inamwathiri kwa njia moja ama nyingine, na hasa kinachomwathiri ni uhuru wake wa kujieleza mwananchi. Sasa tuje kwenye mswada huu wa vyama vya siasa.
vya siasa.
Mswada huu unaonekana kama ni wa vyama tu vya siasa. Tukichunguza kwa karibu, inazungumzia mpaka haki ya msajili kumvua wanachama mtu yoyote ambaye ni mwanachama. Ile ni haki ya mwananchi. Haki ya mwananchi iko katika katiba. Haki ya wanaita of association kwa sababu imeandikwa kwa Kiingereza, haki ya kuweza kujumuika na wengine bila kuingiliwa. Sasa kama ambapo tutaona kwamba msajili ataamua kwa mfano kufuta chama kutokana na sababu mbalimbali, alafu hawezi kupelekwa mahakamani. Je, mimi kama raia, kama mimi nataka hicho chama changu, kwa sababu chama cha siasa kinajengwa na nani? Na raia. Chama cha siasa hakitokani tu na watu fulani. Chama cha siasa kwamba tunavyosikia kwa mfano chama kikongwe hiki cha CCM, si wanadai kwamba wanachama milioni 6 au wanachama milioni 6, kwani wote ni wanasiasa? Si ni wananchi wa kawaida? Ile inatokana na haki yao ya kuweza kukaa pamoja. Je, kama mwananchi ambaye yuko kijijini huko Utegi kwa mfano, Rorya, akafutiwa wanachama wake na msajili, maana ndio inachompa haki hiyo, anaenda kumfutia, si amemnyima tayari haki yake kikatiba.
Rorya huko.
Akijaribu kwenda mahakamani kusema mimi sikubaliani naye, mswada unasema hawezi kushtakiwa, kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo mimi nazungumzia hiyo kwamba mswada huu una matatizo na mazuri yake, lakini ina matatizo ambayo moja kwa moja inaonyesha italeta matatizo kikatiba.
Na labda tu. Sarungi, nani aweze akashtakiwa, mwananchi ama msajili wa vyama vya siasa?
Msajili wa vyama na wasaidizi wake wote hawezi kushtakiwa
Hiyo kwa mujibu wa sheria hii.
kwa mujibu wa huu mswada ambao sasa sijui tunasikia kwamba imesainiwa, hatujajua bado. Lakini mpaka itakapochapishwa ndio tutajua. Ila tulisikia bungeni kwamba katika haya marekebisho swala hili halijarekebishwa. Sasa ile ni hatari. Msajili ina maana anaweza akaamua mwanachama raia yoyote ambaye ni mwanachama wa chama fulani avuliwe wanachama, kitu ambacho hakileti maana. Chama kinaundwa ili wananchi waweze kujumuika, wataunda hicho chama, watajijengea wenyewe utaratibu wao wa ndani wa chama, wataamua bwana, sisi ukifanya kitu fulani ndo tutakufukuza. Chama kingine kitasema ukifanya hivi mimi ndo nitakufukuza. Msajili ambaye hahusiki ataingiliaje mpaka kwenye utendaji wa chama fulani na kumfukuza? Kwa hiyo kuna mambo ambayo nahisi kwamba tunaiangalia, lakini kwa bahati mbaya mjadala ndani ya bunge kama ilivyokuwa kwa sheria hii ya mitandao, ya makosa ya mitandao, iligawanywa ikawa kama ligi ya mpira. Haiwezekani, tunazungumzia haki. Sasa nikupe mfano na naizungumzia ili tuangalie pia, tufuatilie mswada huu wa vyama vya siasa. Mswada wa sheria makosa ya sheria ya makosa ya mitandaoni au cybercrime imekuja kuathiri mpaka wale ambao waliwahi kuwa wabunge na kupitisha mswada.
Cybercrime Act.
Ulikuja kuathiri. Kwa sababu gani? Utakapoweka kitu chochote kama mwananchi wa kawaida alafu bila kupelekwa mahakamani, polisi wanaweza wakaja wakachukua vifaa vyako wakavipekua, unaweza ukafungwa kwa jinai, kitu ambacho ni kitu kwa mfano ukisema kwamba umepotosha umma, kwa nini ufungwe kwa kosa la jinai? Ile sio jinai. Ile ukiangalia kwa mfano, hata ukisema kwa mfano umemtukana mtu, wanaifanya kwamba ni kosa la jinai, lakini ukiingia kwenye penal code hakuna kitu kama hicho. Mimi leo hii mtu akinikashifu nampeleka mahakamani, lakini ile haiwi jinai, ile ni makosa ya kawaida au kwa Kiingereza unaita civil case. Sasa kwa nini unaifanya inakuwa jinai ukiiweka kwenye mitandao, lakini mtu akikutukana barabarani sio jinai, haileti maana.
Kwa hiyo Sarungi, kwa maana hiyo kwamba kwenye mswada huu kuna mapungufu.
Kuna mapungufu ambayo mapungufu yanayojaribu kuzuia haki ya kikatiba ya mwananchi wa kawaida kujumuika na kujiunga na chama chochote au jumuiya yoyote anayotaka.
Sasa wewe kwa maoni yako nadhani nini kingepaswa kifanyike Sarungi?
Mimi nachojaribu kusihi siku zote wanasiasa, hii sio ligi. Utakapofanya marekebisho sio kwamba umeshindwa, kama wewe ndio ulileta mswada kama serikali, sio kwamba umeshindwa. Na wanasiasa au wabunge ambao ndio wameunda serikali waone kwamba kuna haki ya kufanya marekebisho. Lakini tunasikia kwa bahati mbaya kwa mswada huu hata malalamiko ndani ya bunge kutoka kamati husika ambapo ni wanachama wa chama tawala wanasema kwamba marekebisho ya kamati yenyewe hayajazingatiwa. Sasa tujiulize, kama marekebisho haya hayajazingatiwa, nani anaandika sheria? Kwa sababu wabunge, kamati ikileta, wabunge wanatakiwa wajadili yale mabadiliko yote, lakini tunasikia hata jedwali ya mabadiliko yaliyoletwa si hicho ambacho kimetoka kwenye kamati. Tuna tatizo kubwa. Ndio maana nilizungumzia hapo awali, awamu hii tunachoona ni kwamba kuna tatizo kubwa sana katika ufuataji wa sheria, katiba na utaratibu.
Inatokana na kwamba, ndio mimi ninavyoamini, inatokana na kwamba sisi wananchi wenyewe tunasubiri watu watusemee. Hapana, kila raia ana haki ya kusimama na kuongea na kulinda katiba. Tuhakikishe kwamba kama mwananchi unatekeleza wajibu wako, sio kwamba nikipenda, ni wajibu wako.
Maria Sarungi, harakati zako tunaziona hasa katika kuna hashtag zako ambazo kuna hashtag maarufu sana hapa kwenye mtandao wa kijamii inaitwa Change Tanzania, yenye lengo la kuwashawishi watu washiriki katika mabadiliko chanya. Je, ni mabadiliko gani hasa ambayo wewe kama mwanaharakati unayahitaji?
Sio tu mimi, kwa sababu hiyo lazima ieleweke, tokea 2012 hii hashtag ipo na ndio maana inazidi kukua katika umaarufu. Lakini ni muhimu kuzungumzia mabadiliko. Mabadiliko ambayo tunahitaji wananchi wote tupiganie ni mabadiliko yanayoleta utu, sawa na haki. Mimi huwa napenda kuirudia kwa sababu ni msingi ambao tukisoma hotuba ya Mwalimu Nyerere, baba wa taifa, katika mwaka 1962, wakati alijiuzulu alafu akarudi tena kama alikuwa waziri mkuu alafu akarudi kuwa rais. Alizungumza katika hotuba yake akaeleza misingi hii na kwa nini jamhuri, ndipo Tanzania ikaja kuwa jamhuri, kwa nini jamhuri ya Tanzania au ya wakati ule Tanganyika, lakini akaendeleza mpaka Tanzania. Misingi hii ni muhimu. Haki. Wazee wetu walidai uhuru kwa sababu walinyimwa haki, sio kwa sababu wakoloni walikuwa hawajengi mashule, walikuwa wanatujengea, au sio? Mpaka reli tunatumia walitujengea.
Yeah.
Lakini kitu gani ambacho kiliwafanya mpaka watu wakaungana, wakaandamana, wakadai uhuru? Haki. Kitu kingine ni usawa, kusiwe na tabaka. Kama hiyo tabaka itakuwa kwa sababu huyu ni mzungu na Mwafrika, au tabaka, na alizungumzia hiyo Mwalimu Nyerere, ikitokana kwamba sisi ni viongozi na nyinyi ni wananchi, ni tabaka. Kusiwe na tabaka. Kwa hiyo usawa. Utu. Utu ni utamaduni wetu sisi kama Waafrika.
Sarungi, umetuambia kwamba wewe ni mtoto wa mbunge mstaafu wa jimbo la Rorya Profesa Philemon Sarungi Ologi. Baba yako alikuwa ni kada mkubwa sana wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini mpaka leo ni kada wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini vile vile amekaa serikalini kwa muda mrefu.
Mpaka leo ni kada. Ndio. Ni kweli.
Haijawahi kutokea hata siku moja baba yako akakukanya ama mtu yoyote au wa familia yako wakakukanya au kukuonya kuhusu upinzani unaofanya dhidi ya serikali?
Mimi nilianza kubishana na babangu kuhusu siasa nikiwa mdogo sana, na alikuwa ananiambia kwamba usibishane na mimi babako, lakini mimi mbishi kidogo katika familia, naeleweka kwamba mimi mbishi, na najua kabisa naweza nikasema kwamba nilibishana naye hata kuhusu vitu ambavyo serikali aliyokuwa yeye sehemu yake walikuwa wanafanya.
Na unaonekana
Kwa hiyo sidhani kama yeye sasa hivi anaona kwamba ninachofanya ni kitu cha ajabu. Anafahamu kwamba huwa anasema maoni yangu, lakini ukinielewesha, nikiona kwamba kuna umuhimu tutaelewana. Tusipokubaliana, maana imeshawahi kutokea, tusipokubaliana tunakubaliana kutokubaliana. Na nachoshukuru jinsi ambavyo tulivyokuwa naendelea kukua na kujenga hoja, babangu huwa siku zote aliniacha na maoni yangu. Yaani kuna wakati kabisa tunagombana, huyu yeye anasema hivi, mimi nasema hivi, alafu baadaye anasema sawa, kama wewe ndio mawazo yako na kocha na mawazo yako, lakini kuna siku utanielewa. Nikamwambia na wewe kuna siku utanielewa, basi tunamaliza.
familia yako ni familia ambao watu wengi ni wanasayansi, lakini wewe tu ndio umetokea kuwa mwanaharakati kama ambavyo ulituambia.
Ndio.
Je, ni kwa kiasi gani familia yako inakuunga mkono katika harakati zako ambazo unazifanya, Sarungi?
Sidhani kama nilikuwa nasubiri wao wakubali harakati zangu. Yaani hiyo mimi ningeendelea hata kama wasingekubali. Lakini kutokana kwamba wanaelewa nafanya harakati yoyote kutoka moyo wangu na kutokana kwamba nataka kuona hiyo kitu ambacho kinaitwa haki, usawa na utu. Sijawahi kwa kweli kukaa kutoelewana na mtu yote ndani ya familia. Tunaweza tusielewane kwenye masuala madogo. Kwa mfano, wakati wa bunge la katiba nakumbuka kwamba Ukawa, yani ile group ya Ukawa walivyotoka, sisi ndio tulikuwa tumepewa break kwenye bunge la katiba. Mimi nika sema mapema sitarudi kama Ukawa hawatarudi baada ya mapumziko.
Na nikamwandikia barua kipindi kile alikuwa ni marehemu Samuel Sitta kama mwenyekiti kwamba asipoweza wakati wa break ile kuwarudisha Ukawa, mimi sitarudi kwa sababu katiba itakayoandikwa haitakuwa ya wananchi.
Sita.
Nakumbuka kwenye hilo kwamba watu kadhaa ndani ya familia akiwemo babangu walisema lazima urudi, huwezi ukaondoka, ukiondoka utaonekana wewe uko kwenye chama cha siasa ambacho kinaunda Ukawa. Nilimkatalia, nikamwambia sitarudi na sirudi kwa sababu mimi ni raia. Mimi katika movement yetu ya Change Tanzania, ukiangalia asilimia kubwa ya watu waliokuwa wanaongea kupitia hashtag ya Change Tanzania walikuwa wanaunga mkono rasimu ya Warioba. Mimi niliingia kwenye bunge la katiba kupitia Change Tanzania. Mimi kwangu hilo ndio jimbo langu. Maana kila mtu anasema jimbo lake ameingia, mimi na akina mama akina nani. Jimbo langu lenyewe halikubaliani, siwezi kurudi. Kwa hiyo swala hili la kutorudi katika bunge la katiba kwa muda mrefu hata ndani ya familia ilikuwa ni swala la kwamba lazima urudi. Lakini niliona kabisa kwamba maoni ya wananchi ambao walikuwa ndio jimbo langu wenye mitandao ya kijamii walikuwa wanasema wazi, tunataka rasimu ya Warioba kama tulivyokuwa tunaita. Kwa hiyo hiyo rasimu ilikuwa wazi, iliuawa mapema sana katika bunge la katiba. Kwa hiyo ni mfano mzuri mimi kwangu kuonyesha kwamba ndani ya familia sio lazima kila kitu mkubaliane, lakini kitu ambacho mnafanya ni kuheshimiana mawazo.
Na Maria Sarungi, ikiwa tunakaribia ukingo, maana muda nao umetutupa mkono. Wewe na Mheshimiwa Fatma Karume mmekuwa maarufu sana kwenye mtandao wa kijamii kwa jina la Shangazi.
Ndio.
Kwa nini wanawaita hivyo, Shangazi wa Taifa, National Auntie?
Hiyo inatokana na kwamba wakati wa malalamiko ya wabunge kutoka mikoa ya kusini kuhusiana na swala la wakulima wa korosho kuto kulipwa. Baada ya bunge kuisha, kulikuwa na kikao ambapo Rais Magufuli alizungumzia kidogo hili swala akiwepo Waziri Mkuu Majaliwa, na alisema kwamba Waziri Mkuu, hata wewe kama ungekuwa ni sehemu ya hawa wabunge na ukahamasisha watu waandamane, ningetuma jeshi au polisi, sikumbuke vizuri, ili waende kuwadhibiti. Kipindi cha kilichopita cha bunge, wabunge kutoka mikoa ya kusini walikuwa wanalalamikia swala la wakulima wa korosho kuto kulipwa. Hiyo inaitwa ni levy yao ambayo ilikuwa ni stahiki yao. Wakati wa hotuba yake, Waziri Mkuu Majaliwa alikuwa katika sehemu hiyo ya makabidhiano au kuapishwa, sikumbuki kwamba ilikuwa ni sherehe ipi, lakini Rais Magufuli alimwambia Waziri Mkuu kwamba kama na wewe ungejiunga na wabunge wale katika kupinga hii serikali na kuhamasisha wananchi waandamane huko kusini, basi ningetuma jeshi au polisi kuwadhibiti na ningeanza na mashangazi zako. Sasa pale ndio wengi hasa kina mama tukasema, mtu utasemaje kwamba utaanza kupiga wanawake na kumpiga shangazi? Shangazi nafasi yake katika familia ni kubwa. Baba akiwa mkorofi, mama akishindwa, anatafutwa shangazi, kwa sababu shangazi ndio dada yake baba. Kwa hiyo shangazi ndio anaenda kumwambia ukweli baba kwamba hili swala familia imeshindwa kukueleza, lakini hivi na hivi. Kwa hiyo tukasema basi sisi ndo mashangazi. Na watu wengine mitandao wanasema simeshasikia huko mashangazi mtaanza kupigwa. Kwa hiyo sisi tukawa tunaongea mashangazi, basi haya mashangazi tumekuja na tutaongea kinachotakiwa kusema. Ndipo jina lilivyoanza.
Mawifi hao, unajua wifi mtu.
Ndio.
Sarungi ni mwanasiasa yupi Tanzania anayekuvutia zaidi kwa namna ambavyo anafanya siasa zake?
Mi naweza nikasema kwamba bado sijapata wanaita the perfect person, lakini naweza nikasema kwamba kuna wanasiasa ambao nawaona wanachipukia. Wapo wa siku nyingi na ambao wanachipukia. Mi naomba nizungumzie wale ambao wanachipukia. Na wafurahia sana wabunge mashangazi nawaita, ambao kwa siku nyingi ni Esther Bulaya, Halima Mdee, lakini sasa hivi tumeanza kuona kwamba Catherine Ruge pia alisimama hivi karibuni, amezungumzia swala hili la audit report ya mkaguzi mkuu wa mahesabu za serikali, lakini pia tumemwona Anatropia pia yeye amesimama amezungumzia. Kwa hiyo mimi ambacho kinanifurahisha ni Upendo Peneza Debe swala la watoto wa kike kupata taulo hizi za kike.
Kike.
Kwa hiyo wanaonivutia, na naomba niseme hakuna perfect, pia wana mapungufu, lakini wanachipukia na wanapendeza jinsi ambavyo wameweza kusimamia hoja na wameweza kuendesha mada fulani mpaka wakapata majibu. Ni mashangazi bungeni.
Sarungi wanasema kwamba maji hufuata mkondo, kwamba maji hufuata mkondo. Baba yako alikuwa ni mbunge jimbo la Rorya. Hata siku moja umewahi kuwaza kwamba ukarithi nafasi ya baba yako ukagombee, ukawanie kiti cha ubunge katika jimbo la Rorya?
Ingekuwa ni hivyo ungenikuta mimi ni daktari tena bingwa mifupa. Hapana, mimi si wazi hiyo, na nitasema kwa nini. Mimi ambacho naona ni kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na wananchi raia wa kawaida ambao wana sauti na wanasimamia na kupaza sauti kuhusu masuala mbalimbali. Tatizo kubwa Tanzania, kila mtu anaingizwa kwenye siasa. Ukiwa tu kidogo umeweza kumudu public speaking, yani kuongea mbele za watu na unaonekana kwamba una mawazo fulani kisiasa, wanakuingiza kwenye siasa. Hapana, hatuhitaji wanasiasa zaidi, tunachohitaji ni raia wanaojitambua.
Kwa hiyo lile bunge na lile jimbo kwa kweli haulihitaji.
Silihitaji kwa hilo. Mimi naamini kwamba jimbo langu ambalo naweza kusema ni jimbo letu wengi, jimbo letu ila mitandaoni ni jimbo zuri sana.
Hashtag Change Tanzania.
Change Tanzania.
Naam, shukrani sana Maria, muda umetutupa mkono kwa haraka haraka. Ni vitu gani ambavyo ni tunu kwa taifa letu ambazo zimefanywa na Rais Magufuli ambazo wewe unaziona?
Mimi nadhani huwezi ukaanza kuzungumzia sasa hivi mpaka amalize muda wake, na nitakupa mfano.
Kwa muda, labda tuongee kwa muda wake huu.
Siwezi kuisema kwa sababu, narudia tena, nitakupa mfano. Siwezi kuiongelea kwa sababu ukiangalia hata kwa Rais Kikwete. Rais Kikwete alikuja na hili swala la uwazi na uwajibikaji wa serikali katika miaka yake ya mwisho, yani 2013, 14, 15. Kwa hiyo huwezi ukaizungumzia. Sasa hivi mimi huwa nasema siku zote ndio muda wa kuchangia kimawazo na kuweza kutoa direction kwa ajili ya rais aliyopo mpaka hata hiyo miaka 5 yake iishe, ili aweze kurekebisha. Unajua mtu unapoanza kitu unakianza lakini sio huna uhakika unataka kwenda wapi, au hiyo njia unayotumia sio sahihi. Huu ndio muda. Muda utaongea. Huwezi ukatathmini urais wa mtu kwa muda mfupi. Ila kitu ambacho mimi naendelea kushauri kwamba mawazo yake ya kuleta maendeleo ni mazuri sana. Mawazo yake ya kupambana na ufisadi na wizi serikalini ni mzuri sana. Ila akumbuke yeye lazima aweke mfano mzuri. Huwezi ukazungumzia swala kwa mfano la kusimamisha ufujaji serikalini, alafu mkaguzi na mdhibiti mkuu ikatoa ripoti ambayo inaonyesha kwamba kuna mambo hayajakaa sawa serikalini. Na hiyo sio tatizo lake yeye kama yeye, lakini atafute watendaji ambao watamtetea. Katika suala la maendeleo pia atafute watendaji ambao wataleta maendeleo, lakini kwa kuzingatia haki, usawa na utu. Kwa hiyo mimi ambacho nashauri ni kwamba alichopanga kukifanya anaweza akatuachia legacy nzuri sana sana, lakini ahakikishe anapata watendaji sahihi na washauri wazuri.
Sarungi, ikitokea leo ukakutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, utamweleza nini?
Mimi ambacho naweza nikamweleza ni kwamba sentensi moja tu, maendeleo lazima yaendane na haki, usawa na utu. Bila hiyo hata ukiangalia baba wa taifa alisema huwezi ukapata vyote hivi bila kumpa binadamu uhuru. Uhuru aliozungumzia baba wa taifa haikuwa uhuru tu ule wa kujikomboa, na siku zote kwa naongea sio uhuru wa bendera, ila kujikomboa kwa namna mbalimbali. Hajawahi kuandika maendeleo na kazi, alichoandika ni maendeleo na uhuru. Hajawahi kuandika elimu, anasema elimu na uhuru. Kila kitu alikuwa anaweka uhuru, uhuru, uhuru. Na ndipo tunaona kwamba huru hizi zimekuja kuwekwa katika katiba hatimaye. Ni jambo muhimu. Kwa hiyo maendeleo lazima yaendane na haki, sawa na utu. Ndani ya hii huwezi kupata hii bila uhuru. Kwa hiyo lazima atoe uhuru zote zinazokuwepo kikatiba tupewe.
Muda wako wa mapumziko huwa unatumia kufanya nini, Sarungi?
Mi muda wangu mwingi sana nasoma, ndio kitu ambacho napenda ni kusoma, lakini pia mimi nadhani zaidi ya kusoma huwa mara nyingi sana napenda kukaa na watu wachache ambao mimi nawaamini katika masuala ya mazungumzo, kubadilishana nao mawazo kuhusu jambo lolote, hata kuzungumzia mambo ya kihistoria na kadhalika. Kwa hiyo nadhani ndio vitu ambavyo napenda zaidi kufanya.
Mwanamuziki yupi unayemkubali hapa nchini Tanzania?
Kwa hapa nchini mi naweza nikasema kwamba nasikiliza wengi, kwa hiyo sitaki kumtaja mmoja, lakini huwa mara nyingi sana napenda kusikiliza kama ni kurelax namsikiliza Tale DJD, lakini pia napenda sana kusikiliza wale vijana ambao wamekuja na nyimbo mbalimbali za kuhamasisha. Kwa mfano ni wa Mitego, hata Roma Mkatoliki, nawapenda sana kwa sababu wana ujumbe mzuri sana kwa jamii. Kwa hiyo hawa ni wasanii ambao pia napenda kuwasikiliza, wakitoa video, wakitoa wimbo mpya napenda kuisikiliza.
Support gani unatoa kwa vijana ambao unajua sasa hivi watu wanakutazama wewe kama role model wao? Ni support gani unatoa kwa vijana wa Kitanzania katika kuwakuza?
Ni njia mbili. Moja kabisa ni njia ya kuwapa mawazo. Huwa napata sana kutoka vijana wengi ambao wanasema kwamba wana wazo fulani lakini hawezi kufanikiwa. Na njia ya pili sio tu mawazo, huwa mimi sio mchoyo wa kumpa mtu yote contact. Kwa hiyo nimeshawahi kupigiwa simu, nahitaji sijui waziri fulani, katibu mkuu, kitu chochote. Huwa naambia na nasema kabisa, kama we ni rafiki yangu, we ni waziri, namba yako nitaitoa tu, kwa sababu kijana mimi akinipigia akiniambia kwamba imefika mahali amekwama, anahitaji aongee na waziri au aongee na katibu mkuu au aongee na mtendaji fulani, namba yake ninayo, nitaitoa. Na huwa mara nyingi naamini kiongozi, ukishakuwa kiongozi wa umma, namba yako haitakiwi iwe siri.
Ni kwa kweli.
Kwa hiyo katika hili nimejitahidi sana kuhakikisha kwamba kijana yoyote hakosi fursa. Siamini sana katika kutoa pesa, pesa inaondoka. Wapo ambao wakija nawasaidia katika hilo, lakini huwa mara nyingine angalia shida yako na kwamba je, shida yako nikisema kwamba nitakusaidia kifedha itatatua tatizo kubwa zaidi ambalo unalo. Mfano mzuri, wapo ambao wanakuja kuniomba kwamba wanahitaji wapate pesa kwa sababu hawajasoma vizuri. Mimi niko tayari kusema kwamba usomee kitu fulani nikusaidie kuliko nikupe tu pesa kwa sababu ya shida yako ya hapo kwa hapo. Kuna tofauti kubwa. Au nikutafutie fursa kwa sababu unasema kwamba mimi nafuga mbuzi na ng'ombe na maziwa, nikupe fursa uende ukauze maziwa kuliko niseme nakupa fedha kwa sababu huna fedha ya kununua malisho ya nyama. Sijui kama nimeeleweka mpaka hapo.
Nimeeleweka. Maria Sarungi, siku zote penye mafanikio kamwe hapakosi changamoto. Ni changamoto zipi hasa wewe ambazo unakumbana nazo kama mwanaharakati katika kutekeleza majukumu yako ya kila siku?
Mimi nakumbana na changamoto nyingi, lakini naamini kwamba wanaharakati wote siwezi kufanya kama sitasimama vizuri kwa upande wa biashara na ujasiriamali ambao naufanya, ambayo iko katika kama mtaalamu wa mawasiliano. Na nadhani ni katika nyanja hii ambapo kuna changamoto nyingi zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Naamini kwamba wanaharakati sio kitu ambacho mtu anakifanya kwa muda wote. Wanaharakati ni kwamba una kazi yako, una taaluma yako unaifanya, ila kwa muda wako ambao unao wa kutosha unafanya harakati. Nadhani mfano mzuri ulitolea kama mimi au hata kwa Fatma ni kwamba wote sisi tuna kazi zetu za kila siku, kama ni wanasheria, kama ni mtaalamu wa mawasiliano, lakini unatafuta muda. Sasa changamoto kubwa iko kwamba kama hujasimama vizuri kwenye kazi zako au harakazi zako, mimi naita harakazi sasa, hiyo ni kupambana katika harakati za kitaaluma au za kikazi, utashindwa kupata muda wa kufanya harakati zingine. Kwa hiyo mimi changamoto yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba biashara ndogo na za kati, biashara za kitaalam, consultancy, zinatakiwa zipewe kipaumbele sana na serikali. Unakuta kwa sasa mtu anaweza akapewa mzigo mkubwa sana wa kodi au hii ya kuandikisha biashara yako mpaka ukakubalika kwamba umekaa vizuri, mzigo ni mkubwa. Kwa hiyo nadhani hiyo sio tu kwa ajili yangu mimi, kwa sasa hivi nimeshasimama, lakini nazungumzia hasa wale ambao ndo wanaanza. Yaani nikikumbuka hata mimi nilivyoanza, kama tutakuwa tunaweka mzigo mkubwa sana kwa mtu yoyote kuanzisha biashara au kuingia katika biashara au moja kwa moja nataka tu aanze kulipa kodi hajaingiza hata senti 5, hili swala linasumbua sana.
Maria Sarungi, kama sijasahau, ulikuwa ni miongoni mwa, wewe bado ni kijana by the way, Ulikuwa ni miongoni mwa vijana ambao kiukweli uliwapa motisha vijana wengi. Nikikumbuka kuna ile nani ya Miss Universal kama sikosei.
Yeah.
Mpaka sasa hivi ile ilifikia wapi? Nadhani 2007 8, nimefuatilia vizuri, nimeona ulikuwa wewe ndio ulikuwa ukiwasimamia. Mfano mzuri Miss Tanzania 2008, Miss Earth Miriam Odemba, pamoja na nani huyu
Ndio. Flaviana Matata, yes.
yes, Matata. Ile kwa nini uliamua kuachana nayo ama ilifikia wapi?
Sijaachana nayo. Mwaka jana ndo mwaka pekee ambapo sikuwa nimekaa na timu yangu na kukubaliana kwamba tutaiendesha vipi.
Imefikia wapi kwa sasa?
Nadhani kwamba mashindano haya ya urembo, mimi kwangu tokea siku za awali wakati nilianza kujishughulisha nayo, haijawahi kuwa kwangu mashindano tu ya urembo. Niliona kama ni fursa nzuri au jukwaa, maana sio tu fursa, ni jukwaa nzuri sana la kuwasaidia mabinti, kwa sababu Tanzania hakuna kikundi ambacho kinapata shida kupata fursa yoyote kama wasichana. Na mara nyingi kwa bahati mbaya kumekuwa na matukio kadhaa ambayo yamekuja kuonekana kama vile urembo au masuala haya modeling yote ni uhuni tu, wakati ile ni fursa nzuri. Kwa sababu gani? Unahitaji elimu kubwa sana, unahitaji tu uwe na akili kichwani, lakini unaweza moja kwa moja ukiweza kuimudu unaweza kuanza kutengeneza pesa.
Unatumia vigezo gani kujua kwamba huyu binti ni mrembo?
Mimi nadhani sio uzuri wa sura tu, kwa sababu uzuri ni muhimu, lakini uzuri na naweza nikasema kila mtu ni mzuri kwa njia moja au nyingine, bali ni uwezo wa huyo msichana husika kujitambua. Kuna mwaka 2017 aliyekuja kushinda taji la Miss Universe, Lilian Erica, alikuwa ni mtangazaji pale TBC,
Nakumbuka, namfahamu.
na yeye alikuja akiwa ana hali duni kiukweli, na alikuja baadaye kukubali na kuiongelea, lakini alivyokuja alikuja tu na t-shirt yake na top yake, lakini alikuwa na akili sana na alikuwa mzuri, lakini anakuambia kabisa mimi modeling nimefanya tu kidogo kwa kubahatisha, najaribu bahati yangu. Kitu kilichokuja kumsaidia mpaka alivyoenda kimataifa, alikuwa miongoni mwa warembo ambao waliweza wanasema wali crush the internet, kila mtu alikuwa anampenda na kumfuatilia. Ilikuwa ni kwamba alikuwa na uwezo wa kueleza changamoto za binti wa Kiafrika. Akazungumzia hali yake, lakini akazungumzia sio kwa kuomba huruma, bali kwa kuzungumzia kwamba hadithi yangu mimi kama binti ninayetokea Afrika ni hadithi ya wasichana wengi tunapopata tabu, kwamba mama akishafariki hakuna pa kusimama, unabidi upambane, lakini inabidi upambane ili pia ujitunze, usije ukajikuta unaingia kwenye masuala ya ngono. Sasa ukiangalia jukwaa kama hili angelipata wapi? Ingawa yeye ni mtangazaji, ameweza kuingia mpaka kimataifa, akaonekana, akaombwa, akarudi tena kufanya New York Fashion Week, na mpaka sasa hivi bado anaendelea kujulikana duniani. Mimi nimetoa mfano huu, lakini ukija hata kwa mtu kama Flaviana Matata 2007, ukija kwa Miriam Odemba 2008, ni swala hilo hilo. Walikuwa wanajulikana hapa katika jamii yetu, lakini kimataifa kuja kujulikana imewafungulia milango, wameweza kwenda mpaka kufanya kazi na kuishi nje ya nchi. Fursa hii haiwezi kupatikana kirahisi. Na ukiangalia hii jukwaa hili la Miss Universe kwangu ndio jukwaa, lakini muda umefika, hili jukwaa pia linatakiwa lipate upgrade, au sio? Uwezo ukaendelea kufanya kile kile alafu ukategemea matokeo yale yale. Kwa hiyo mwaka huu ndipo ambapo tutarudi tena. Mwaka jana tumeitumia sana kujaribu kufanya tathmini, kuangalia kwamba tunaenda katika direction ipi, tusitegemee tu watu kuja kuwa sponsor na wanataka katika sponsor yao tu labda kutumia picha ya mrembo, bali tujaribu kutafuta sponsor ambaye pia anaweza akaongeza thamani katika kumsaidia mtoto wa kike. Kwa hiyo tegemea mwaka huu kwamba tutarudi kidogo kivingine, lakini kutakuwa na mambo mazuri tu.
Maria Sarungi, binafsi nakupongeza sana kwa harakati zako, lakini vile vile kwa niaba ya timu nzima ya Mlimani TV tunakupongeza na tunakutakia kila laheri katika majukumu yako.
Asante.
Nikwambie kwamba hongera sana, lakini vile vile shukran sana kwa kuweza kuzungumza na sisi.
Asante.
Shukran kwa kuongea na mfululizo wa vipindi maalum.
Asanteni sana kwa fursa hii.
Muda mwingine tutakapokuhitaji usisite kufika.
Muda wowote tu mkinihitaji mtaniambia, nitajipanga.
Asante sana.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mpaka hapa tumefikia tamati ya mfululizo wa vipindi maalum. Leo tukiwa tulikuwa tunazungumza na Maria Sarungi. Huyu ni mwanaharakati lakini vile vile ni mtaalamu wa mawasiliano. Na mada ambayo tulikuwa tunazungumza inasema mchango wa mitandao ya kijamii katika kukuza uhuru wa vyombo vya habari. Mpiga picha wa kipindi hiki ni Elia Yunga. Mimi ni Chief Odemba, lakini vile vile unaweza ukanifuatilia kwenye mtandao wangu wa kijamii Instagram. Unachotakiwa kufanya ni kuandika pale @chiefodembatz, unanifollow, lakini vile vile bila kusahau Twitter yangu unaweza ukafanya hivyo ni Chief Odemba. Bila kusahau Mlimani TV YouTube, ambacho unachotakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata matangazo yetu yanayokutangazia kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kwa sasa ni kuambia kwamba endelea kutazama Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na sisi siku zote tunasema Mlimani TV, elimu kwetu ni kwanza. Kwaheri.